Sehemu ya 32. Na nikukaribishe tena mpendwa wangu katika simulizi yetu pendwa kabisa inayokwenda kwa jina la Giza la Moyo Wangu, sehemu ya 32. Mtunzi wa simulizi hii ni Sebastian Gasa na kusimuliwa kwako nami Modo T ama ModelTiffa. Lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Kabla tujaendelea na hii sehemu yetu ya 32, tujikumbushie tu sehemu ya 31 tulipoishia.
Simulizi Mix Entertainment tunakuletea application yetu mpya na ya kisasa kabisa iitwayo Simulizi Mix. Ndani ya application utaweza kupata simulizi kwa haraka zaidi kabla hazijatoka YouTube au sehemu yoyote katika mitandao ya kijamii au ambazo hazitakuwepo YouTube kabisa, mfano Penzi la Umauti na nyingine nyingi ambazo zinapatikana ndani ya application yetu. Ndani ya application hii unaweza kusikiliza simulizi moja kwa moja ndani ya app. Unaweza kudownload katika simu yako na ukashare na ndugu jamaa na marafiki katika mitandao mbalimbali ya kijamii mfano WhatsApp. Kuipata app, ingia Play Store sasa hivi, search Simulizi Mix bila kuacha nafasi kati ya neno simulizi na mix, yaani unganisha Simulizi Mix. Utaiona application yetu, install kisha fungua. Na kama hujajisajili katika app yetu, ukifungua app kwa mara ya kwanza, utachagua jisajili hapa, ambayo itakuwa ni button ya chini kati ya mbili utakazozikuta. Ukibofya jisajili hapa, utaona sehemu ya kuingiza namba yako ya simu. Unavyoingiza namba ya simu usianze na sifuri, bali anza na kodi ya nchi yako. Mfano kwa Tanzania, anza na 255 kisha namba yako ya simu bila kuwepo kwa sifuri. Mfano 255 712 50 51 63. Sasa weka namba yako mfumo huo bila kuweka sifuri, badala ya sifuri weka 255 kisha namba yako ya simu, kisha bofya thibitisha. Utapokea ujumbe wa message ya kawaida kutoka Simulizi Mix utakaokuwa na namba za kuthibitisha namba yako. Hivyo hakikisha namba unayosajili iko hewani. Ikikuletea code namba za kuthibitisha kwa message ya kawaida, lakini hapo pia itakuletea sehemu ya kuingiza namba hizo. Ukiingiza namba hizo, bofya thibitisha, kisha itakuletea sehemu ya kuingiza jina lako na neno la siri utakalotumia. Jaza kisha bofya kamilisha usajili. Basi app itakuingiza moja kwa moja ndani ya app yetu, na pia itakupa masaa 30 ya kuperuzi na kusikiliza simulizi ndani ya application yetu bure kabisa, na itakutumia message kwamba kifurushi chako cha majaribio cha siku kimewezeshwa kutumia mpaka muda wa masaa 30 yatakapokuwa yameisha. Kuzipata simulizi kwa mpangilio mzuri kabisa, bofya sehemu iliyoandikwa simulizi kwa juu ndani ya app. Hapo utazipata simulizi kwa mpangilio mzuri kabisa. Utachagua simulizi unayoitaka. Ndani ya simulizi hiyo ndiko utakakoweza kusikiliza au kudownload katika simu yako. Ukidownload sehemu yoyote, basi ukienda kwenye faili la downloads kwenye simu yako utakuta faili jingine limejiandika Simulizi Mix. Humo utakuta simulizi zote ulizodownload katika app yetu, na unaweza kushare kwa ndugu jamaa na marafiki katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kuangalia salio au kununua kifurushi ndani ya app yetu, bofya alama ya my account ambayo ni alama kama picha ya mtu kwa juu kabisa upande wa kulia wa app. Utaona salio lako, na ukibofya nunua kifurushi utaona vifurushi vyote vilivyopo, ambapo kuna kifurushi cha siku, siku tatu, wiki na mwezi. Maelezo jinsi ya kununua kifurushi utayapata ndani ya app kwa njia ya sauti na maandishi, lakini pia unaweza kuyapata YouTube kwa kusearch jinsi ya kununua kifurushi Simulizi Mix app. Utapata maelezo ya kina kwa njia ya video na ukaweza kuelewa zaidi kiurahisi. Lakini pia unaweza wasiliana nasi kwa nambari ya simu 0677 062 012 au 0743 411 547. Tutakusaidia kujiunga kifurushi katika akaunti yako. Kwa mlio nchi za nje, baadhi ya nchi application yetu haiwezi kutuma message ya kuthibitisha namba yako. Hivyo ukisha download na kujaribu kujisajili ikashindwa kutumia message, basi wasiliana nasi kwa WhatsApp namba 0677 062 012. Tutaweza kufungulia account ambapo utahitaji kutumia namba yako ya simu unayotaka kuiunganisha, jina lako na neno la siri na nchi uliopo. Tutakufungulia account, wewe utaweza kuingia moja kwa moja ndani ya application yetu kwa kutumia jina lako na neno la siri utakalokuwa umetutumia. Fahamu kuwa hata kama una kifurushi katika application yetu, lakini inakuhitaji uwe na kifurushi cha MB ili uweze kusikiliza na kudownload simulizi ndani ya application yetu ya Simulizi Mix. Kwa sababu kifurushi chetu kinakuwezesha wewe kuziona simulizi ndani ya application yetu, lakini kifurushi cha MB kinakuwezesha wewe kuweza kusikiliza na kudownload simulizi ndani ya application yetu. Asante.
Inspekta Edward Karomba aliwakaribisha ofisini kwake, lakini alishangazwa na ujio wao, maana mara ya mwisho walipokutana walikubaliana kukutana baada ya miezi miwili kwa ajili ya kwenda mahakamani. Karibuni sana. Kwema, lakini huko mtokako? Inspekta Karomba aliwakaribisha. Salama kabisa afande, pole na majukumu. Mzee Kapinga aliongea. Asante. Ila ndio majukumu yetu ya kuwatumikia wananchi. Ehe, nawasikiliza, maana leo mmekuja na familia nzima mpaka wajukuu. Inspekta Karomba aliongea kwa masiara, pia alicheka baada ya ile kauli. Kilichotuleta hapa afande, tuna maombi mawili na tunahitaji msaada wako wa hali na mali afande. Mzee Kapinga aliongea. Endelea na kusikiliza mzee wangu. Huna haja ya kuniomba. Ni wajibu wangu kuwasikiliza na kuwasaidia. Inspekta Karomba alimjibu. Asante sana. Kwanza kabisa ni huyu kijana ambaye tunamuhisi amehusika katika tukio la utekaji wa binti yetu. Mungu aliye juu atusamehe, kwani hahusiki hata kidogo. Muhusika amejitolea na kukiri mwenyewe. Pia ameomba msamaha kwa Madeline pamoja na kwa familia. Na tayari hayo tushamaliza kwa upande wa familia. Tukaona itakuwa vibaya tukaendelea kumtesa kijana wa watu mahabusu bila kosa lolote. Ndio maana leo tumekuja kwa pamoja kumwomba msamaha na pia kuja kufuta kesi hii kabisa. Kabla hajaendelea kuongea chochote, inspekta alimkatisha kwa kumuuliza swali. Muhusika ni nani? Mimi hapa. Malaika alijibu kwa haraka huku machozi yakianza kumtoka. Inspekta hakuamini. Hakuamini kama yule binti mrembo anaweza kufanya tukio la kinyama kama lile, tena kwa mwanamke mwenzake. Ilibidi avue miwani yake ili amwangalie vizuri. Alimuuliza swali. Kwa nini ulitaka kumuua mwenzako? Malaika alianza kuelezea mwanzo hadi mwisho kufikia kuchukua maamuzi yale. Lakini pia alimwomba msamaha afande kwa kitendo kile. Da, kweli mapenzi ni giza la moyo. Ehe mzee wangu. Ombi la pili ni lipi? Ni kuhusu watekaji afande. Binti alikuwa muwazi na alituahidi kutusaidia kuwakamata wale wakuu wa kile kikundi kilichotumika kumteka binti yangu. Kwa hiyo kesho jioni wamekubaliana kuonana pale Tandika. Tunahitaji msaada wa kuwakamata, kwani wale ndio wanaoharibu hiki kizazi cha sasa. Wanauza unga pamoja na bangi. Tunahitaji sana msaada wako afande. Nimekusikiliza kwa makini sana mzee wangu. Asante kwa taarifa hizo nzuri za waarifu. Hilo halina shida. Hivyo kesho ni lazima tuwatie katika nguvu ya dola. Hilo la kwanza. Na kuhusu kufuta kesi inawezekana. Lakini tukishawakamata hao wahusika, tutawafungulia kesi gani? Maana kama ni kesi ya mauaji, lazima na huyu binti hahusike. Na nyie kama familia tayari mshakubaliana kumsamehe, tunafanyaje mzee wangu? Inspekta Karombo aliuliza swali. Swali lilikuwa gumu kwa wote. Hakuna aliyechangia chochote. Ilibidi inspekta aendelee kwa kusema, kwa kuwasaidia labda. Baada ya kufanikiwa kuwakamata, kesi tutakayofungua itakuwa ni ya biashara haramu. Kwa hiyo, kesi ya mauaji tutaifuta rasmi. Mapendekezo yale waliyakubali, maana hawakutaka na Malaika ahusike tena katika kesi hiyo. Baada ya kukubaliana, Inspekta Karomba aliwapeleka katika ukumbi wa mikutano uliopo hapo kituoni. Kisha aliwaruhusu waliokuwa nje wakiongozwa na Madeline kuingia ukumbini. Alimwagiza askari aliyekuwa zamu siku hiyo kumtoa Joseph mahabusu na kumpeleka katika ukumbi. Alifanya hivyo ili awape nafasi ya kuongea na kuyamaliza. Kila aliyemwona Joseph alimwonea huruma. Alidhoofika sana kutokana na msongo wa mawazo aliyokuwa nao. Mwili wake ulijaa vipele kwa ajili ya mbu. Pia ngozi yake ilibadilika rangi na kuwa nyeusi sana kama mkaa kutokana na kutokuoga kwa siku nyingi sana, kiasi kwamba alianza hadi kutoa harufu mbaya. Joseph alipowaona tu alipatwa na hasira. Alianza kurudi mahabusu.
Aliona ni bora afie mahabusu kuliko kuwasikiliza wale. Inspekta Karomba alijaribu kumsihi awasikilize, lakini bado hakufanikiwa. Hadi pale Sifros aliponyanyuka sehemu aliyokuwa ameketi na kumfata. Alimuomba akubali kuwasikiliza, kwani kuna kitu kizuri wanataka kumshirikisha. Joseph alikubali kutokana na heshima aliyokuwa nayo kwa Sifros, lakini bado aliendelea kulia kwa uchungu, hasa pale alipomwangalia Madeline. Kikao kilianza na aliyekiongoza alikuwa ni Mzee Kapinga akishirikiana na Chacha. Mzee Kapinga alivunja ukimya. Samahani sana kijana wangu kwa haya machache ninayotaka kukwambia. Kwanza kabisa, naomba nichukue nafasi hii kukuomba msamaha wa dhati kwa niaba ya familia kwa kukuhukumu kwa kosa usiostahili. Tulifanya maamuzi kwa hasira. Tulimsikiliza Madeline tu, lakini wewe hatukukupa nafasi ya kujieleza. Pia naomba nichukue nafasi hii kumpongeza Malaika kwa ujasiri aliokuwa nao. Baada ya kugundua kafanya kosa na kuona anayehukumiwa hastahili, alijitoa mhanga kwa kosa lake. Alikiri na kuomba msamaha. Kiukweli, asingekuwa Malaika, ungeendelea kubaki mahabusu. Joseph muda huo alikuwa akilia kwa uchungu sana. Alikumbuka mateso aliyokuwa anayapata kwa kipindi chote alichokuwa mahabusu. Kusamehe ilikuwa ngumu sana. Alibaki akilia tu. Sifros alijaribu kumsihi na kumwomba asamehe yote na mengine amwachie Mungu. Chacha naye aliongea. Joseph kaka yangu, najua umepitia mateso mengi sana. Umepata maumivu makali, tena kwa kosa ambalo hujashiriki kabisa. Lakini haya yote ni changamoto za maisha, na kuomba rudisha moyo nyuma na samehe kwa moyo. Ondoa kinyongo na roho ya kisasi. Naamini Mungu atakufanyia wepesi ndugu yangu. Bado Joseph hakuweza kujibu chochote. Aliendelea kuumia ndani kwa ndani. Kila akitaka kuongea, hasira ilimzidi na kushindwa kuongea. Malaika naye aliongea. Joseph, nimejifunza kitu kimoja katika maisha baada ya hili tukio lilivyotokea. Hamna kitu kizuri maishani kama kuwa huru, kuanzia moyoni hadi katika maisha ya kawaida. Unapokuwa kifungoni kama ulivyo wewe sasa hivi, huna amani. Kila kitu kwako sasa hivi hakiendi sawa. Ni tofauti na ulivyokuwa ukiishi Mabibo. Ulifanya kila kitu ulichojisikia kwa muda wako, lakini sasa hivi huwezi kufanya kwa sababu upo kifungoni. Hivyo hivyo, ukiwa na vitu vingi vinavyokuumiza moyoni, huwezi kuwa na amani hata kidogo. Binafsi nilikuwa kama wewe. Kila nilipomwona Madeline niliumia sana, hadi nikaamua kufika maamuzi kama yale. Ila baada ya kugundua upendo unatoka moyoni na sio machoni, niliomba msamaha na nilitoa vitu vyote vilivyokuwa vikiumiza moyo wangu. Sasa hivi na amani kabisa kwa sababu siko kifungoni. Nakuomba sana, samehe kila kitu. Japo umeteseka sana, ila nakuomba samehe wote waliokukosea na anza maisha mapya. Maneno ya Malaika yalimwingia sana na kuanza kufikiria msamaha. Alipotaka kuongea, Madeline alimkatisha na kumwambia, Joe, mimi ndio mwenye makosa kuliko wote. Hawa wengine hawana makosa kabisa. Kama hutaki kusamehe, na kuomba usamehe hawa wengine, ila mimi sidhani kama nastahili msamaha wako. Nimekukosea sana Joe. Ulinipenda sana, ulijitoa kwa kila kitu kwa ajili yangu, lakini mimi nilidharau na sikuthamini kabisa upendo ulionionyesha. Mbaya zaidi, nilisababisha ugomvi na marumbano kati yako na ndugu yako. Naomba nikuambie ukweli leo. Chivero hahusiki na kitu chochote. Ni mimi mwenyewe ndio nilikuwa nikilazimisha penzi kwa Chivero, lakini sikufanikiwa, kwani tayari alikuwa na mtu wake. Nilikuwa nikimtumia ujumbe na kumpigia simu, lakini alikuwa hapokei wala kujibu ujumbe wangu.
Naomba sana Joseph, usimchukie Chivero na kumwona kama ni rafiki mbaya. Mimi ndio mbaya na sistahili kabisa msamaha. Maneno ya Madeline yaliwasikitisha wote waliokuwa wakimsikiliza. Alilia kwa uchungu sana huku akitambaa kama nyoka kuelekea alipokuwa ameketi Joseph. Sifros aliendelea kumwomba Joseph asiangalie yaliyopita. Alimsihi sana. Ndipo Joseph alipokubali kusamehe. Aliongea japo ni kwa shida sana. Nimewasikiliza kwa makini sana. Maneno yenu yameniumiza na kutuonyesha vidonda ambavyo vilikuwa vinaanza kupona. Lakini maneno ya Malaika yamenifariji sana. Nikiwa kama Mkristo Mkatoliki, moja ya amri za Mungu ni kusamehe. Kwa moyo mweupe nimesamehe yote. Sina kinyongo na mtu yoyote. Naamini huu ulikuwa ni mpango wa Mungu kunifundisha kitu katika maisha yangu kuhusu mapenzi. Mwanzoni niliamini kumjali mtu na kujitoa kwake, labda akiona matendo anaweza kubadili maamuzi yake na kukupenda. Ila nimegundua nilikuwa nikijidanganya mwenyewe, kwani nilijitoa kwa kila kitu kwa ajili ya Madeline. Lakini malipo yake haya ya kuishia polisi. Malaika, umeongea kitu muhimu sana. Upendo unatoka moyoni na sio machoni. Ni kweli kabisa. Joseph alivuta pumzi kidogo na kuendelea. Chivero kaka yangu, nilikuchukia bure kwa sababu nilikuwa sijui kama upendo unatoka moyoni na sio machoni. Naomba unisamehe sana. Vile vile Madeline, naomba unisamehe kwa kukulazimisha kunipenda kupitia macho na sio moyo. Chivero, kama unampenda Madeline na kuruhusu endelea naye, mimi sina shida tena. Ombi langu kwenu, ninaomba mnisaidie niweze kurudi chuoni. Nafikiri ni muda mwafaka kutimiza malengo yangu na familia yangu ya baadaye. Asanteni sana. Joseph baada ya kumaliza kuongea, walimwahidi kila kitu kitakuwa sawa, kwani tayari walishaongea na mkuu wa chuo Profesa Mohamed Mkemwa na alikubali, ila alitaka kwanza tumalize kesi polisi. Walikumbatiana kama ishara ya kuonyesha mambo yote safi. Kuanzia muda huo, Joseph alikuwa huru tena. Aliwashukuru sana Sifras na Chivero pamoja na wanafunzi wenzie wote waliokuwa naye katika kipindi cha shida. Gari ya Dula aina ya Toyota Mark II iliendeshwa taratibu baada ya kuvuka taa za barabarani. Ndani ya akiwa Dula pamoja na Malaika wakielekea Tandika kuonana na Mankila. Kwa bahati mbaya hakuweza kuhisi lolote kama alikuwa akifukuzwa na gari nyingine nyuma yao. Sio kwamba hakuiona Land Rover nyeupe iliyokuwa inakuja nyuma, aliiona. Sema alidhani ilikuwa na safari zake tu, na haikuwa hiyo tu. Nyingi zilikuwa zikitangulia kabla yao na nyingine zilikuwa nyuma yao zinakuja. Zote zilikuwa zimejaa maaskari kutokana na kikundi hicho cha Black Family kilivyokuwa kikiogopeka. Ilibidi Inspekta Karomba achukue askari wa kutosha kwa ajili ya kupambana nao. Dula hakujua kilichoendelea. Mawazo yake yalikuwa baada ya kutoka kwa Mankila ni sehemu gani ambayo ataweza kukaa na kutulia kuongea na mpenzi wake Malaika. Ila kwa upande wake Malaika hali ilikuwa tofauti, kwani yeye alijua kila kitu, na ndani pale alikuwa akiwasiliana na Chacha kwa kutumiana ujumbe mfupi wa maneno. Alikunja kulia na kuanza kuingia Tandika, eneo ambalo lilikuwa maarufu kwa watu wa hali duni na ndiyo maskani ya kundi la Black Family. Hakushangaa kumkuta Mankila akivuta sigara huku akicheza pool table. Hiyo ndiyo ilikuwa kawaida ya Mankila akiwa nyumbani, kwani hakuna mchezo aliokuwa anaupenda kama pool table. Kama kawaida mkuu, na kuona upo katika ubora wako, Dula alimwambia Mankila. Nachangamsha damu tu hapa, karibuni sana. Waliketi kwenye masofa huku akimsubiri Mankila amalize mzunguko wake wa mwisho. Muda wote walikuwa wakishikana shikana Dula na Malaika, huku Dula akionekana ni mwenye furaha zaidi kutokana na mapenzi ya dhati aliyokuwa nayo kwa Malaika. Baki kama ulivyo, ukitikisa tu kichwa nitatenganisha kichwa chako na kiwiliwili. Ilikuwa ni sauti ya askari aliyesimama mbele yao na kuwaambia wapo chini ya ulinzi kwa muda huo. Mankila hakutaka kukamatwa kizembe. Alipotaka kujihami, alishangaa walinzi wake wakipigwa risasi mbele yake. Hasira ilimpanda. Alipoangalia vizuri, aligundua nyumba yote imezungukwa na polisi. Hakujua afanye nini. Muda huo, Dula tayari alikuwa kashafungwa pingu pamoja na Malaika. Ilibidi awe mpole, na yeye walimfunga pingu pamoja na walinzi wake zaidi ya 15, wote walikamatwa. Walipiga msako nyumba nzima kutafuta bangi na madawa ya kulevya, walikosa. Lakini walipofunua masofa pale nje, walikuta vifurushi viwili vyenye madawa ya kulevya pamoja na bangi. Kile kitu kilimchanganya sana Mankila, kwa sababu siku zote vitu hivyo huwa hakai navyo ndani. Alijiuliza vimefikaje pale, hakupata jibu. Lakini alijua tu kuna mmoja kati yao atakuwa kamsaliti. Walimchukua na kuondoka na polisi. Siku hiyo mtaa wa Tandika walifanya sherehe kufurahia kukamatwa kwa Mankila pamoja na vijana wake. Waliamini uonevu pamoja na wizi utapungua kwa kiasi kikubwa. Malaika aliachwa huru, lakini Mankila na vijana wake akiwemo Dula walifikishwa mahakamani kwa kosa la kuuza bangi na madawa ya kulevya. Walihukumiwa kifungo cha maisha gerezani, na ndio ulikuwa mwisho wa kikundi cha Black Family, maana hakuna aliyeweza kukiendeleza tena. Hakuna marefu yasiyokuwa na mwisho, na leo ndio imefikia mwisho wa safari hii. Ilitakiwa nimalize muda mrefu sana uliopita, ila shetani alinichelewesha. Leo ndio nimemshinda. Siku ya leo ni siku ya furaha sana katika maisha yangu. Nafikiri hakuna siku niliyokuwa na furaha kama leo kuanzia nilipozaliwa, kwa sababu leo nimeacha kazi niliyoifanya karibu ya miaka 8 kuwa watu wasiokuwa na hatia. Nilidhulumu maskini na wanyonge bila kuwa na huruma hata kidogo, lakini leo nimempokea Yesu, na kwa furaha niliyokuwa nayo natoa nusu ya mali zangu kwa ajili ya maskini na wahitaji wote. Huo ndio ulikuwa ushuhuda wa Chacha mbele ya waumini. Alipomaliza kusimulia, waumini wengi walionekana wakijifuta machozi. Alisimulia maisha yake kuanzia alivyopoteza wazazi wake kwenye ajali ya moto hadi alipojiunga kwenye kikundi cha Black Family. Huo ndio ulikuwa mwanzo mpya wa maisha ya Chacha, akiachana na kazi ya ujambazi na kuamua kumtumikia Mungu. Mwisho, na tumefikia tamati ya simulizi yetu hii ya Giza la Moyo Wangu. Shukrani za dhati kwa Sebastian Gasa, kwani Sebastian Gasa ndiye mtunzi wa simulizi hii ya Giza la Moyo Wangu. Lakini bila kusahau msimuliaji wako ni mimi Modo T ama ModelTiffa, na pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwasiliana nao kwa nambari ya simu 0712 50 51 63. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix, kwani Simulizi Mix Entertainment tunagusa hisia zako. Your sweet touch your feelings.